Yetu sote. Mashabiki zetu wa Innocent Souls, tuwashukuru jamaa, endeleeni kufuatilia programu zetu za group na soon tunaachilia kazi mpya na ya Funga Zetu. Baada ya Funga Zetu tunaachilia makazi bado ambaye atakuwa anaelimisha zaidi kutokana na hii ambaye tunaendelea sasa ya mkoba ambaye inahusiana na mambo ya wizi wizi. So wenye tabia za wizi wizi huko nje, fuatilieni mkoba pia. Kama una ndugu yako anasumbuliwa na masuala ya wizi, ukiangalia mkoba kidogo aweza kusaidia, hata kama si vile wao wataka wewe, lakini kidogo aweza kutolea matatizo yao. So mimi nashukuru sana mashabiki zetu Innocent Souls, tuwapenda, endeleeni kutufuatilia. Ndugu yangu hapa Bramwell, tushukuru pia kwa support ambayo tuonyesha. Unajua tuna mengi tuvumiliane huku nje, tuvumiliane hivyo hivyo, ndo sisi binadamu na ndo sisi ndo vijana. So pia wewe shukrani zako zikufikia, haina maana ati nikikaa na wewe hapa sasa nikakupa maua yako. Pia wewe mwenyewe una vitu vikubwa ambao play kwetu. Shukrani bro, endelea kumkazia bosi pia huko. Tutafute sana sisi, unajua tena si ndo machawa wake.
Ehe, mambo ya machawa. Labda na wewe ndugu yangu, tukiwa tunamalizia pale, unawaambiaje? Kuna yule kijana pale nje ambaye labda yeye hata amekata tamaa kwa sasa hivi, akiangalia uchumi, ukosefu wa ajira pia umezidi kujiri zaidi, labda wewe unamwambiaje mtu kama huyo ndugu yangu?
Kwangu mimi Kwangu mimi mtu ambaye anamuonesha hizo changamoto achukulie kawaida tu, maanake changamoto kwa binadamu kitu cha kawaida.
Sawa.
Changamoto kitu cha kawaida, so usiepuke changamoto, face the reality kwamba kenye ukipitia ni Mungu amepanga upitie. Kwa hivyo mipango ya Mungu haipukiki. Ikipangwa ni hilo ni hilo. Wewe kikubwa maintain na discipline, heshimu watu. Basi mimi kikubwa nitasema ni discipline, kwa sababu mimi mpaka pale mai niko sasa nimekaa hapa kwa sababu ya heshima. Laiti ingekuwa sina heshima mimi singekuwa nimekalia hichi kiti. Kwa hivyo mimi kikubwa, weapon yangu kubwa ni silaha yangu ni heshima. Watu wakiona heshima, vijana huko nje watatoka. Tuache kulaumu pia viongozi wafanye kazi, pia sisi wenyewe twabweteka. Ukikaa maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni, utarajia nani akutafute? Lakini ukipata simu yako ndogo, sasa siku hizi vijana tumerahisishiwa. Zamani sisi tulikuwa tunashoot na simu kabla ama bwana haja.